Kuelekea dabi ya Kariakoo bado tuko tunazungumza na mashabiki wa timu hizo mbili, Young Africans na Simba Sports. Lakini leo karibu tuzungumze na Simba Ulaya, mzee wa mipasi milioni, atuambie tu kuelekea katika mchezo huo nini ambacho anakitazama. Siku zimebaki chache na nakwambia usiku wa deni haukawii kucha, siku zinaendelea kuyoyoma, mambo yanaendelea kwenda kuwa vizuri. Vipi ndugu yangu?
E bana, fresh sister, mambo fire, mambo moto, mambo mukde, mambo danga che. Yote kwa yote, namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu Muumba mbingu na nchi, sana sana namshukuru Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Kwa kweli nimefarijika kwa kunitembelea leo maeneo ya Nkrumah hapa. Kwa wale wa zamani wamezoea kusema kwamba Cokeps au Migration hapa. Nipo, tupo Grant Care jirani na Olympic Shell, kwa hiyo Olympic kituo cha mafuta. Kwa hiyo nipo kama kawaida, mzee wa mipasi milioni, nimetulia na leo hali ya hewa mulwa, hali ya hewa safi kabisa, hali ya hewa inalizisha. Kwa hiyo nipo balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto eh.
Bado umeelekea kwenye dabi, Master Robertinho, mzee wa objective, dabi yeye ashamfunga mtani akiwa hayupo na Simba, lakini pia mara baada ya kujiunga na Simba kwenye ligi kuu goli 2-0, goli la Kibu Dennis Mkandaji. Na safari hii Kibu ni mgeni rasmi. Kwanza hii ya Kibu kuwa mgeni rasmi, nyie kama wana Simba mmeipokea?
Naendelea tena kumshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Simba ni timu moja kubwa barani Afrika na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Mambo mengi huwa tunaanzaga sisi afu wenzetu wanakuwa wanayagezea, wanayafuatisha baadaye. Swala la Kibu Dennis, Kibu Denga ambaye mimi nipa jina la B2 Bomba, silaha moja ya Kiamerika, ina design kama ndege ule popo, inakupiga kama haikupigi na kushambulia kama haikushambulii. Kibu Dennis ni mchezaji mmoja mwenye ubora wa hali ya juu. Kwa wale wanaelewa hii ndege ya B2 Bomba ina kawaida usiku haionekani kwa mazingira ya satellite au na rada. Kwa hiyo Kibu Dennis ni silaha tosha sana kwa Simba Sports. Nawashukuru sana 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 viongozi wangu kwa hicho walichokiplani, ni kitu kimoja, ni heshima tosha sana kwa Kibu Dennis. Wako walikuwa wakimbeza Kibu Dennis, lakini Kibu Dennis kama Kibu Dennis, Robertinho Oliveira Brasileiro koche, yeye ndio mtu wa kwanza kabisa kusema wakati tuko Turuki nafikiri ile. Ehe, nakumbuka alimpa hadi zawadi. Akasema katika wachezaji wote naona wa Simba Sports huyu ni bonge moja la mchezaji, na kweli wa Brazil wana maono, wanajua. Kwa hiyo kuhusu mambo ya football, Kibu Dennis mgeni wa heshima, na wana Simba wengi tunataka tumuone hiyo suti, atakula suti ya aina gani siku hiyo. Mgeni rasmi, na yeye lazima upiane naye mkono. Usipotaka kupeana mkono, hatua kali za nidhamu zitachukuliwa kwa yeye ambaye hutompa mkono Kibu Dennis. Kwa hiyo kwa hili mimi kwa kweli nimefarijika. Utake ukubali, usikubali, ukatae, usikatae, lazima ujue kabisa mgeni wa heshima tarehe 5 mwezi wa 11 kwenye mechi yetu na majirani zetu, maana sio watani tena sasa hivi.
Kwa nini sio watani?
Watani zetu sisi sasa hivi washajulikana.
Ahali.
Ahly, Mamelodi, Wydad, wale ndio watani zetu.
Hao ndio watani zenu.
Hao wamekuwa kama majirani zetu sasa hivi kwenye utani tena hawapo, kwa sababu mnapokuwa wewe mtu na utani na mwenzako lazima kidogo mshabihiane basi kwa yale mnaoyafanya. Sasa sisi na wao tufanye tena utani ule kama tunayoyafanya sisi, wao wameshindwa kuagezea. Miaka hii ya karibuni yote wenzao ndo tunazidi kusonga mbele barani Afrika, tunazidi kuheshimika.
Lakini Yanga wameingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo huko CAF na kwenye vilabu bora Afrika wamo pale, na Ahli, Wydad, Belouizdad, timu kibao nao wapo pale.
Wamewekwa, nimesikia wamewekwa, wamewekwa.
Kwa ubora unawataka wawe pale.
Ukitaka kujua swala lao la ubora wao tutaona mbele ya safari watakapocheza klabu bingwa.
Ila unafikiri wamestahili kuwa pale?
Bado, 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 bado sana.
Vilabu bora Afrika.
Bado unaangalia ubora kwa ubora wao upi? Yaani ubora upi?
Kwa unapingana nalo lile la wao.
Unaangalia na fainali waliofika. Hadi wanafika fainali walienda kukutana na nani?
Sasa unajua wale wengi waliocheza nao hao akina USM Alger wako pale nao.
Nakwambiaje, paka anafika pale fainali alianza na nani? Wako wengi waliotoka, si wengine wamekuja na maguta, wengine wamekuja na magari ya kawaida, wengine hadi kwenda kwao wakawa wanashindwa kwenda kwao, wakawa wanaomba hifadhi hapa hapa, kula hoteli, kila kitu hapa hapa.
Uwanja wetu sisi ndo wao, wao ndo wetu sisi. Kwa hiyo unaangalia tofauti na sisi mpaka tunafikia stage ya ubora, tumekutana na watu ambao hata akija kucheza na sisi unaona kabisa maji ya kunywa anakunywa nayo, maji ya kukoga anakuja nayo, lakini tofauti na wale mpaka wanafikia pale, sawa, kama ameamuliwa katika nafasi hiyo, tutaona mbele ya safari, kwa vile siku hazigandi, inshallah tuombe dua kwa kumuomba Mungu wetu, tutaona mbele ya safari. Je, ubora waliokuwa nao sahihi au ndo kama chupuli chitingi? Tutaona mbele ya safari. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na yote.
Dabi hii hapa. Mtani mnalipi la kumwambia kwanza? Kikosi chake kinajieleza, cha kwenu pia kinajieleza.
Kwanza naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametuwezesha tarehe 5 target ya wana Simba, kikosi nafikiri watu wanakielewa, kiko imara, na kwa kipindi cha karibuni tuna mechi kama 2-3 tumecheza na watani. Hawajawahi kumfunga kipa wetu ule wa Yoso. Hawajawahi kumfunga kipa wetu, anakuwa yuko kwa makini sana Salim. Anawaelewa vizuri, kwa hatuna wasiwasi yoyote. Shavu la kulia na kushoto sina wasiwasi. Najua Baba Esther yupo kulia, kushoto Jomba Shabalala. Pale double center naona kabisa Chemalon Fondo, Shoko Mzoba mashine atakuwa pamoja na Paulo Nonga Banka Master Tackling, na hakika hicho kikosi kwa mara ya kwanza tunacheza na mtani Yeru Masai amewakosa kosa sana, alikuwa mara anaumwa malaria, mara anaumwa hichi. Sasa hivi kwa mara ya kwanza Putin pale kati atakuwepo na F16 bomba miguu ya chuma Fabrice Ngoma. Nafikiri watu wataona pale kati pako vipi. Sasa kule mbele sasa ndio sielewi sasa. Mwalimu yoyote atakakuamua sawa, labda Waji na Moses Phiri mzee wa misaruti, tutaona labda Kibu Dennis, Vitu Bomba mgeni wa heshima, yoyote atakayepelekwa Saido hatari. Kwa hiyo haya mengine namwachia mwalimu wangu, lakini na imani kwa kikosi changu nikikiangalia na tayari hapa tangu Robertinho amekuja hatujawahi kufungwa na timu aina yoyote. Kila anayekuja anampasua, kila anayekuja anampasua, na anajua kucheza na timu kubwa kubwa, aende kwa staili gani, na naona yale yale tuliokuwa tunaendelea endelea naye baada ya kuzoea zoea pila biriani, watu wamelizoea biriani, kila mtu anataka ale biriani, kila mtu anataka pila biriani, biriani inachezwaje inachezwaje. Tukaenda kwenye samba loketu akatugezea, lakini sasa hivi tumerudi pale kwenye Zuku Mselebende. Kwa hiyo Zuku Mselebende wengi wanashindwa kuegezea, kwa hiyo nina imani kwa kutumia staili yetu ya Zuku Mselebende hakuna wa kuchomoa, hakuna wa kuchomoa.
Yanga na kikosi chao kile kilivyo, ndugu yangu, wakiamua kukupress kweli.
Au unaangalia walikuwa wanacheza na nani? Aliowapasua walimaji wa mpunga, nafikiri mwenyewe umeona EF. Wamempasua EF kaja kwetu, nafikiri mwenyewe umeona. Lakini mimi yote kwa yote hapa nachokifanya, tunachoomba tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, kwa wale Waislamu wajitahidi kwenda kwenye ibada. Ijumaa waende kwenye ibada, na sisi wengine kama kawaida Jumapili tukienda kwenye ibada, tukitoka kwenye ibada tunaingia zetu Lupaso. Kwa na imani nguvu zetu, juhudi zetu wana Simba, tukijipanga sasa tutapata matokeo. Na wana Simba nawaomba sana sana dua sana sana, wale ndugu zangu wa Oman, wale wakina Said Seif wa Oman na wenzake wote waendeleze dua. Said Seif namwamini sana kwenye dua dua. Wengine wengine hapa dua kama kawaida, msikiti wa Takwa Ilala, Abubakar Masema mzee wa mafuta na wengine wengine dua. Huko Kigamboni shehe wangu kama unavyojua tena Mao Kigamboni. Kwa hiyo dua na sala ndio kila kitu, inshallah tutafanikiwa. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, mzee wa mipasi milioni naona kabisa mipasi itakuwa kumwagika zaidi ya milioni kama 30 kwenda juu.
Pasi mingapi?
Kwa pila zuku msele bende, kwa naamini ball position la kumwaga. Kwa na imani wana Simba wote tutakuwepo, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nitakuwepo pasi na shaka na wote, na hiyo Jumapili itakuwa siku ya hofu. Mimi na jamaa zangu wote wa Grand Care hapa tutakuwepo hapa, bila kumsahau daktari wangu Victor Moses Ndula. Jamali Mkongo tena ndio usiseme hapo, hatari hiyo siku hiyo. Abaki mtu nyumbani hiyo.
Baki mtu nyumbani. Kiangalia kikosi chao na vitamba navyo, wao eneo la ulinzi hawajaruhusu goli nyingi sana kama kwa Simba. Hii haiwapi hofu kwamba pengine mna kwenye mchezo huu mtani akiwa vizuri, lakini na nyie pia safu yenu ya ushambuliaji ikiwa iko moto?
Ndo hapo utakutana hiyo tarehe 5 ndo watajua kabisa kwamba hii ndo Simba Sports na ndo timu kubwa iliyocheza na vilabu vikubwa barani Afrika, ndo atagundua muziki tutakayopelekea. Kwa hiyo tumejipanga, tunajiamini. Nachoambia tu wana Simba zangu, hala hala tujitahidi sana tukate tiketi kwa wingi, tukutane. Nafikiri leo hii imetoka tena.
Imeanza kuisha. Platinum sold out, VIP sold out.
Nimeona VIPA ile watu wamenunua, nasikia nimepata taarifa Uingereza wanahamu sana na Simba yetu, na wale wasiojua na Simba zangu.
Mtani ndo ananunua sana hizi tiketi.
Nunue wapi bwana, wanafamasiala Goma tayari, Goma sio lao. Nachoambia tu wana Simba zangu kawa sio na wasiwasi na yote. Uingereza ndio hiyo, watu wameona ile burudani letu la Simba Sports kwa ile hali, kwa nani balozi huyo kaja mwenyewe. Na wale wasiojua na Simba zangu nataka niwaambie, sisi Simba Malkia ndo Pointi zamani akasema bwana Simba kama vipi naipenda sana timu hiyo yangu, akasema kwamba itwe kama Queen, lakini baadaye wazee watu wakasema hii Sunderland Queen itakuja kupatikana ndio ile Simba Queen. Kwa hiyo kuna Simba Queen afu kuna Simba ile iliyokuwa Sunderland ndio Simba Sports sasa hivi, Simba taifa kubwa, mnyama hatari. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, kinachotakiwa ni kwenda kukata tiketi kwa wingi, tuache masea, tukate tiketi kwa wingi, tujae sisi, kwa sababu hii mechi ni yetu sisi Simba Sports. Kwa hiyo Mungu tukimweka mbele inshallah tutafanikiwa.
Mbele ya Mdaka Mishare mnatoboa mnyama Simba. Mdaka Mishare amechaguliwa kuwa moja ya magolikipa ambao wanawania kinyang'anyiro cha tuzo za CAF Awards msimu huu.
Unaangalia kadaka mshale wa nane. Kutaka kujua kwamba kudaka mshale kwamba kuna madhara yake, amuulize Kibu Dennis B2 Bomba alimfanya nini pale Lupaso, afu alikuwa anaondoka na story yake ya Dragon pale kama ali slide ile. Kwa hiyo ndio maana sisi tukafanya makusudi tumweke mgeni wa heshima ule kwamba ile mechi zile ana uwezo nazo na anajiamini sana. Kwa hiyo sio na Simba mingine tunayaweza kisawasawa kwenye dua na sala hivi na mambo mengine. Tunawachia wachezaji wetu, mdaka mishale, mdaka mikuki, ndio siku hiyo atajua. Mimi na imani kabisa siku hiyo atadaka upepo baada ya kudaka football.
Nikushukuru sana ndugu.
Pamoja pamoja nachoambia wana Simba, dua na sala kila kitu, sio na sasa yote nipo. Mzee wa mipasi milioni, balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Tupo pamoja, Simba nguvu moja. Kwa wale wengi wanataka kutafuta wetu wengi, unajua wengi wanafanya kuuliza pasi milioni Grand Care tunaipata pata vipi na mambo yako. Nachoambia wasipate tabu. Wapige tu 0784 60 45 52. Wakipiga tu habari zote za Grand Care Tanzania Limited wanapata humo. Wale madaktari wa timu zote, maplasta plasta, mabandage, madude yote yanapatikana Grand Care Tanzania Limited. Nipo balozi wa Grand Care Tanzania, moyo mweupe kama tishu.
Shukrani sana.
Pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani. Na usimkopeshe baba mkwe. Usimkopeshe baba mkwe.
Ulipwi. Unaanzaje kudai?
Mshamba elewi.
Tulikuwa tukizungumza na Pasi Milioni hapa kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Young Africans. Wao ndio wenyeji kwenye dabi hii ya Kariakoo tarehe 5 mwezi huu wa 11 siku ya Jumapili pale Lupaso. Naitwa Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera niko na Jafet wa Mipango.